Nani anaanzisha hii ndevu?
Kwanza Muisraeli, Muisraeli Mtu wa Mungu.
Mwisraeli ndiye anaanzisha ndevu.
Mungu alimtenga akawa mnadhiri wake, asikate nywele zake, asikate ndevu. Sasa sisi tumepandikizwa kwa shina la Israeli, hatuwezi kupuni mambo yetu, tunatumia ile shina la Israeli. Agano Jipya limejiunga kwa Agano Kale la Mungu. Kristo akasema si kuja kutangua nukta hata moja, bali ni kuja kuifanya iwe timilifu, Torati iwe timilifu. Sasa maandiko ikiwa imesema usikate ndevu, sasa mimi ni Mwisraeli kweli?
Maandiko yanaposema usikate ndevu, na labda tunasema hayo ni mambo tu yalikuwa ya siku hizo. Sasa mtindo wa sahii ni tofauti.
Iko sawa, wasema vyema.
Kuna Agano Jipya, Agano la Kale.
Agano Jipya, Agano Kale. Ndipo sasa nikasema Agano Jipya, Agano Kale ni shina, Agano Jipya ni matawi msaituni mwitu iliyokatwa ikapandikizwa kwa Agano Kale, mtunda uliofanya crafting. Sasa mizizi yenye itatumia ni Agano Kale, haitapuni mizizi yake. Mwisraeli alisema usikule pata, Agano Jipya utumwa, Agano Jipya wanakula pata, na wanasema sisi tumeunganishwa kwa Israeli. Watafanya Mungu akasirike na arudie Israeli. Unaposoma maandiko itafika mahali watachoka na sisi, hatutasikiza neno la Mungu na watafunga mlango wetu. Kisoma hiyo Warumi 11 hiyo mlango wetu utakuja fungwa, wafungue mlango wa Israeli wakisema mjue Mungu, mimi sitamjua, kwa ajili sisi tumetolewa kwa hiyo shina. Shina la asili ya maneno mema ni Agano Kale.
Umesema hiyo kitabu, umesema ati imesema ndevu zilifanywaje? Ndevu, ndevu, yani ndevu, sisi tunanyoa ndevu, kuna mahali tunakosea ndevu.
Rudia.
Kwa hivyo nyinyi hamunyoi ndevu.
Ndefu ni kupuruni tu isiingie kwa mdomo, lakini wacha maua yake ikue, maana unapomzaa mtoto wako na mtoto huyu akufanane, wakisema mtoto huyu amekufanana, unajisikiaje? Si ni furaha? Ni utukufu wako. Na Mungu Papa alikokaa akisoma Danieli atakwambia, sijui siti Danieli 10, anasema nimeona yule mzee wa siku nyingi amekaa kwa kiti, ndevu zake zimeteremka mpaka chini, na sasa wewe umefanana Baba aliye mbinguni. Wache ndevu ile alikupa maua yako ienee.
Kwa hivyo hii ndevu inaweza fanya mtu asiingie mbinguni.
Pruni tu isiende. Sijasema itafanya ukose kuingia mbinguni. Unaweza kosa ndefu na uwe umeshinda, pasenti yako iko kwa matendo yako. Lakini mimi najisifia ndefu kwa ajili nimechiika ile mfano ya Waisraeli waliokuwa wameacha unadhiri wa Mungu.
Oh, ni kuika tu.
Kuika ndefu, uache ndefu, si kuika. Uache ndefu. Mungu amekupa maua akakutofautisha wewe na mwanamke.